Siku moja nyumbani gesi ilikuwa imeisha, na akaona kabisa natia huruma, kwa sababu naogopa kumwambia, kwa sababu unajua unamuona kabisa huyu mtu hana. Alichukua, watu wa Mungu, ile bomba akaipulizia pumzi, ikajaa gesi.
Watu wanashangaa ushuhuda ambao alikuwa anatoa mtumishi wa Mungu Mama Tony Kapola kuhusiana na swala la muujiza ambao Mungu alikuwa amefanya kipindi wao wako kwenye uhitaji, muujiza wa kuishiwa gesi. Na mama anasema kwamba mumewe akamuomba Mungu na akapuliza ile ya mtungi wa gesi ukajaa gesi, wakatumia kwa wiki mbili. Sasa mimi ambaye ninamfahamu Mungu kwenye viwango vya miujiza yake na kupitia neno lake, siwezi nikakataa, kwa sababu Mungu wetu hashindwi. Mungu wetu anaweza akafanya mambo makubwa hata hayo ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anasimulia. Na ninajifunza hili hata kupitia kwenye kitabu cha Wafalme. Tunaona mtumishi wa Mungu Eliya wakati wanapita kwenye kipindi cha njaa, Mungu akamwambia nenda kwa mwanamke Mserepta. Alipofika kule akakutana na ule mama Mserepta, akamwambia, mama, una nini? Yule mama akamwambia kwamba humu ndani nina unga umebakia kidogo na mafuta kidogo, hivi natafuta kuni ili nitengeneze tule mimi na mwanangu kisha tufe. Sasa Eliya akasema sawa, ninaomba tengeneza hicho chakula, ila nipe kwanza mimi nile. Na mwanamke yule alitii, akamtengenezea Eliya akala. Baadaye Eliya aliposhiba akamwambia mwanamke, sasa kama Mungu aishivyo, chakula hakitaisha ndani mwako. Maana yake ule unga ulioufanya hautaisha kwenye kikapu na mafuta hayataisha. Kwa hiyo waliishi kipindi chote kile cha njaa kwa kutegemea ule muujiza ambao mtumishi wa Mungu aliufanya. Sasa kama Mungu aliweza kujaza chakula kwenye kapu la mama Mserepta na mafuta, anashindweje kujaza gesi? Lingine, wanafunzi walimwendea Bwana Yesu wakamwambia, Bwana, waruhusu hawa watu wakaenda wakatafute chakula hapa, maana tumewakalisha muda mrefu. Yesu akamwambia, hamwezi mkawakalisha watu hapa, lazima muwape chakula. Mna nini? Akamwambia, tuna mikate miwili, tuna mkate na samaki. Yesu akaombea zile samaki zikawa nyingi, watu wakala. Biblia inasema walikula na kusaza. Si ni muujiza huo? Bwana, tunahubiriwa kila siku kanisani na tunaamini. Sasa kuna ubaya gani kwa mtumishi wa Mungu kusema kwamba yeye Bwana alijaza gesi na ile gesi ikawafanya watumie kwa wiki mbili? Kwani Mungu ana uwezo mdogo sana kiasi hicho aweze akafanya kwenye kitu cha shilingi 20,000? Jamani, tusimshushe thamani Mungu. Mungu anaweza akatuokoa vijana wa Tanzania, anaweza akatuvusha kwenye viwango vikubwa kama tukimwamini kwa kiwango ambacho hakipimiki, kwa sababu tunaweza tukampimia Mungu kwamba Mungu hivyo vitu vyake ni ujinga, hivyo hawezi akafanya, tunaona kama ni upuuzi, lakini anaweza. Wangapi hospitalini wanaambiwa na madaktari kwamba watakufa, na madaktari wanathibitisha kwa ugonjwa huu huponi, lakini wakapona. Kwa kansa hii huponi, lakini wakapona. Wangapi wamewahi kuishiwa kitu? Mimi mwenyewe nina ushuhuda. Mimi kuna wakati nilikuwa siwezi kabisa, kwamba sina hela, siwezi kula. Kuna wakati nafanya usafi kanisani nakuta tu 2000 pembeni, nikasema Mungu, huu muujiza umetoka kabisa. Nani ameacha elfu tena imewekwa na jiwe, imewekwa na jiwe kabisa juu. Nikasema Mungu wangu, nani kaacha hii 2000? Lakini sikuwa na hela ya kula, nikapata hela ya kula na maisha yakaenda. Ni matendo makubwa ya Mungu ambayo tuna experience kwenye maisha yetu. Sasa unataka tumshuhudie kwamba ni shetani aliyejaza gesi au ni Oryx walikuja pale wakajaza gesi? Hapana. Ninaomba tulipokee na sisi tumtukuze Mungu, Tunaamini alifanya, kwa sababu Mungu wetu tunaamini anaweza akafanya makubwa kuliko hata hayo.
But look at me, I preach the gospel and I live my life. Look at my work, very dignified work. Preaching the gospel. What an honor. What an honor to preach the word of the Lord. What an honor.